Sasa hivi tupo hapa kwenye shule hii kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakabidhi madawati 50 na viti 50 kama sehemu ya faida ambayo sisi benki ya CRDB ambayo tumeitengeneza. Lakini kwa nafasi ya kipekee pia tuweze kuwashukuru viongozi wenu, mkurugenzi, mwenyekiti wa council, wanafanya kazi kwa karibu na uongozi wa CRDB kuhakikisha kwamba haya madawati yanapatikana. Tunaamini kwamba wanafunzi mnapokuwa mmepata mazingira mazuri ya kujifunza, tuna uhakika na nyie mtasoma vizuri na mtafaulu vizuri. Kwa hiyo rai yangu kwenu nyinyi wanafunzi, tunaomba madawati haya ambayo tumechangia muhakikishe kwamba mnayatumia vizuri na mnayatunza.
Shule yetu ni mpya, ilianza mwaka jana ikiwa na wanafunzi jumla 252 na mwaka huu tukapata wanafunzi wa kidato cha kwanza. Kwa hiyo tunakuwa na jumla ya wanafunzi 584 ambao ni kidato cha kwanza na cha pili. Lakini shule ilikuwa na viti 438 na meza 451. Kwa hiyo tukawa na upungufu wa viti 146 na meza 133. Kwa hiyo tunashukuru sana uongozi wa CRDB Benki kwa kuliona hili. Tumepokea viti 50 na meza 50. Kwa hiyo bado tunaendelea kuwa na changamoto ya viti 96 na meza 83.
Nipende kutoa shukrani zangu za dhati kabisa katika benki hii ya CRDB. Wamekuwa ni wasikivu kwa namna mbalimbali, kwa sababu sio sapoti ya kwanza, Mheshimiwa Diwani. Wamekuwa wakitoa sapoti mara kwa mara kwenye sekta ya elimu na sekta ya afya kila mwaka. Kwa hiyo na sasa hivi wao wenyewe wametuambia kwamba tuko nanyi, hatuwezi kuwaacha, na mwaka huu wamesema wataendelea kusapoti kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Ukerewe. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwa kazi kubwa ambazo mnazifanya kwa kurudisha katika jamii. Kama mkuu wa taasisi, tutaendelea kushirikiana nanyi benki ya CRDB kwa namna mbalimbali kuhakikisha kwamba tunasukuma gurudumu la maendeleo katika halmashauri yetu ya wilaya ya Ukerewe.
Tunawashukuru sana CRDB, wametushika mkono, wameunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wa serikali ya awamu ya sita, ambaye anapambana kila kukicha kuhakikisha kwamba wanafunzi wanasoma katika mazingira rafiki. Fedha ya CRDB imerudi kuleta maendeleo katika shule hii ya Chief Lukumbuzya iliyopo katika kata ya Muriti.
Jinsi gani anavyoweza kumuinua mtoto katika taaluma yake. Umelizingatia hilo. Hata mwezi miwili iliyopita umetuletea madawati 100. Tunakushukuru. Wewe ni mkurugenzi. Kama hao wazee wa kimila wangekuwepo, pengine wangekuvisha hata vazi la mgororo na kukuita jina la kijiji cha Muriti ambacho kwa jina la Kikerewe, na pengine sijui angetamka nini, mimi sijui.
Mmetuvalisha nguo, manake shule hii inaanza tukawa na mapungufu ya madawa nani meza na viti. Hata Roma haikujengwa siku moja. Kwa hiyo tunaomba sana, tunazidi kuwaomba sana mara kwa mara, inapobidi mje mtuunge mkono. Nawashukuru sana.
Napendeni kuwashukuru kwa kuweza kutuwezesha kupata meza na viti. Hii ni hatua mojawapo ya kuweza kutatua changamoto inayoikabili shule yetu ya sekondari Chief Lukumbuzya.
Naombeni kuwashukuru sana kwa kutukabidhi viti na meza 50. Mungu awabariki sana. Kwa upande wa wanafunzi, tunaombieni Mungu aendelee kuwasaidia katika majukumu yenu ya kila siku ambayo mnaendelea kuyatenda. Pia tunaomba kwa siku nyingine tena tunapoenda kuwaomba vifaa vingine na kutuwezesha katika mambo mengine, msisite, mkaribie sana kwa ajili ya kutuwezesha.
CRDB tupo.